Tuzungumze dada, sogea sogea kidogo dada. Sogea. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Safi.
Ah, mpenzi wako njoo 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 karibu. Njoo karibu. Simama hapa wewe mlinde si mpenzi wako huyu.
Yaani huyo jamani, nimeokoa kabisa leo leo. Leo na mimi nimesajili mchezaji wangu.
Umesajili?
Mchezaji wangu.
Sawa.
Hapa hapa nimesajili mchezaji wangu na mimi.
Bana, kabla sijaongea na mpenzi wako, niambie wewe ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona leo?
Bwana, mimi leo huyo mchezaji mrefu kuliko goli, yani anafanya uwa. Yaani anafanya uwa. Sawa eh? Yaani ninapotaka nikae mimi, yule mchezaji akipita na hakikisha namgusa zile rasta zile. Sawa sawa.
Yaani unamuona kwa hapa.
Yaani ingewezekana moyo angenegea mimi yule mchezaji nimlipe.
Ah, umlipe.
Yaani kuanzia leo mimi ningekuwa namlipa mimi yule mchezaji.
Bei gani sasa mlipe?
Aliyo yote anayotaka, nina pesa ya Mkristo.
Amna anachukua milioni 10 15.
Yaani kaka, na yari niuze nyumba ya mama mwenye nyumba. Yaani niuze ile nyumba na choo chake nikiuze, alafu nikishauza ile hela ile yote naenda kumlipa mchezaji.
Umpe mchezaji. Uuze ulipopanga.
Yaani nauza bila shaka na madalali matapeli si wapo blaza.
Wapo system ipo.
Tunapita njia za panya, tunauza nyumba ile. Kaka. Hakika nakwambia.
Sawa, ngoja usiondoke, usiondoke, usiondoke. Ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona leo?
Mie Ali Salim.
Ali Salum. Goalkeeper.
Golikipa mchezaji Chema Kondo.
Hao wote wachezaji. Uwe goalkeeper, uwe beki, uwe striker au pia mchezaji.
Yaani ndo nampe.
Si ndio bwana? Sawa. Kwa nini umefika mapema kiasi hichi leo?
Yaani jinsi ninavyoipenda Simba kiasi kwamba hata usingizi sijalala.
Hujalala kabisa.
Kwa nikakuta saa 10 tu nimeamka. Na ndio maana nimekuja Taifa. Hapa natamani niwe ndani.
Umefika saa ngapi?
Nimefika saa 11.
11.
Yeah. Haina baya. Ubaya ubwela yani, sio shida zangu.
Lengo ni kuiona Simba.
Simba tu baba, Simba inanipa raha yani duniani jamani wewe acha.
Bana mkiwa anapata raha. Simba inampa mkeo raha kuliko wewe.
Kaka, huyu nimekutana naye hapa. Nina mke, nimeoa. Ngoja, nimeoa.
Unamkataa tena.
Nisikilize, nimeoa kaka.
Naam.
Huyu nimekutana naye hapa. Mimi Muislamu, jina langu naitwa Solo. Wake wanne kaka.
Ruksa.
Kaka leo nimefanya usajili mpya huyo. Yaani leo usajili mpya Jumamosi leo.
Kwa wawili.
Bado nafasi hizi.
Mbili.
Kaka.
Wewe wanne.
Wale wanne.
Hongera sana. Haya, mimi nataka unieleze kwa nini taulo?
Yaani
Watu wote wamevaa suruali, wengine mpensi, wewe kwa nini taulo? Hii si la kuogea hii.
kaka usipoelewa, ukisikia ubaya ubwela, tafsiri yake yani ubaya umerudi.
Na mswaki. Ubaya umerudi.
Yaani tunahakikisha mwaka huu zile goli 5, zile goli 4 za miaka hiyo iliyopita tunazirudisha. Na ndio maana ubaya ubwela.
Okay.
Sawa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nilipopata ulo, hata wewe ukienda labda tuongee mabaya, lakini ukienda loji, jambo la kwanza mhudumu anakugea nini? Taulo. Atakugea na sabuni, atakugea na mafuta.
Ah, mzoefu.
Yaani hapo ubaya ubwela.
Wa, unamsikia mwandamizi huyo.
Sawa kaka?
Huyu mzoefu. Tuendelee.
Sawa kaka. Kwa hiyo hapa nilipokuja sio hivi mpaka tarehe 8. Nikifika hapa ni ubaya ubwela.
Ni taulo na mswaki.
Yaani ubaya ubwela kaka.
Kubali.
Unavyoongelea ubaya ubwela, yani sio hapa tu. Mpaka hiyo tarehe 8. Nataka nifanye ubaya kweli.
Sawa. Mmemaliza tiketi zote sold out. Hii kwenu imekuwa kubwa kiasi gani?
Yaani kwanza miaka yote Simba kwanza tambue kwanza hii Simba Day wa kwanza kuanzilisha sisi.
Ndio.
Tulipoanzilisha uwanja siku ya kwanza ulijaa. Tuengine tukahamishia kule. Sawa? Yaani sisi kujaza uwanja na kumaliza tiketi kawaida yetu. Yaani sisi hatuna mbambamba. Na sio kujaza tu. Yaani mpaka wale wasanii wanaokuja na vile vitu tunavyovifanya ndani yake na wachezaji wanaokuja wana maajabu she.
Hongera.
Unaweza kusema Yesu mtu anatembea juu ya mpira. Unakumbuka yule mchezaji tuliyomuiba yule? Yule alikuwa anatembea juu ya mpira. Umeona maajabu yake?
Mtaje.
Unamjua bwana brother.
Taja jina, mimi simjui, mimi simjui.
Sasa leo sio siku za kutaja wachezaji kama hao, tunawashapita.
Wewe taja, mimi simjui.
Hao ma ex zetu.
Ah, okay.
Sasa ex wako unapomtaja unamkumbushia machungu kwa mshushie kidogo.
Susia toa mswaki ndugu yetu. Safi. Weka maneno.
Yeah.
Weka maneno.
Yeah.
Ex wako?
Ex wako unapomtaja siku ya furaha. Siku ya furaha unajikumbusha huzuni. Na huzuni ukikumbuka sana huenda ukarudi tena.
Ndio.
Kwa hiyo leo sisi hatupo kuwataja ma ex zetu. Kuna wachezaji wengine wameshaenda huko nyuma huko, ushajua huko upande wa pili. Ehe.
Huko.
Hatutaki kuwataja kwa sababu wale maex zetu.
Sawa.
Sawa kaka.
Nimekuelewa. Limeisha. Sasa mchawi bado jezi mpya hamna hapa. Si ndio ndugu zangu?
Sasa jezi mpya kaka.
Jezi mpya hamna.
Jezi mpya. Sasa hizi nimevaa jezi hii. Bado sijaingia ndani na ndio maana nipo nje.
Kuna sagura sagura unaweza ukaotea.
Sio kusagula kaka, mzigo upo.
Unao?
Mzigo upo pale kwenye chuma imebaki. Sawa? Mzigo upo ndani ya begi.
Okay.
Nina mzigo wa blue, nina mzigo mweupe. Sawa?
Nakuelewa.
Yaani leo navaa uzi wa blue. Tarehe 8 navaa uzi mweupe. Sawa? Ubaya ubwela.
Una baya. Bana wadau tunamalizaje? Tunamalizaje wanangu wa Morogoro? Mbona hampo, amshatawanyika tena?
Maliza ubaya ubwela. Ubwela.
Najua hampo tena. Tupo. Tupo. Chochote cha kumwambia mwana Simba ambaye bado hajafika uwanjani sasa hivi?
Yaani tunamuombea huko alipo mema, asaule saizi afike mapema hapa.
Apande chochote anachoweza.
Chochote, iwe ndege iwe ungo, afike hapa. Hata fisi. Hata fisi anatakiwa afike hapa.
Hata ungo apande mapema sana.
Yaani sisi tunahimiza
Kikubwa mtangulize Mungu. Kikubwa tumtangulize Mungu. Apande chombo cha moto, afike salama kwa wakati mwafaka.
Sawa sawa, limeisha hilo. Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza mapema kwa dimba la Benjamin Mkapa. Lengo ni kushuhudia Simba Day mapema kabla mageti hajafunguliwa. Tayari wako hapa na vibe ni kubwa. Na hizi ni ripoti kutoka uwanjani. Mimi naitwa Diego, picha la kwa Yusufu, hii ni Mpenja TV. Tuko hapa uwanjani. Kila update tutaipata kutokea kwetu. Karibu sana. Tazama namna ambavyo mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi wao. Lengo ni kusubiri muda wa mageti kufunguliwa na wao kuingia uwanjani kushuhudia siku kuu yao ya Simba Day. Ukiangalia kwa upande wa getini kule bado mageti hayajafunguliwa. Hakuna ruhusa ya mtu yoyote kuingia ndani. Na hivyo mashabiki wamesubirishwa hapa mpaka kusubiri muda maalum ambao mageti yatafunguliwa na wao wataweza kuingia uwanjani. Hii ni kubwa kwa Simba Sports Club na hili ndilo ambalo mashabiki wa Simba wamezoea kulifanya. Kila inapofika siku ya tamasha lao, yani Simba Day, ndio siku kuu ya wana Simba kwa Tanzania nzima. Wako hapa Benjamin Mkapa. Na lengo ni kusubiri muda wa kuona timu yao na kushuhudia tamasha zima kwa namna ambavyo litakavyokuwa na jinsi litakavyofana. Nikutoe hofu, ripoti zote kutoka hapa Benjamin Mkapa zitaletwa na Mpenja TV. Lengo ni kuhabarisha na kukupa matukio yote kwenye kile ambacho kinaendelea juu ya tamasha hili. Mimi naitwa Diego, picha na kupa Yusuf Poison Khan, na hizi ni ripoti kutoka Benjamin Mkapa. Hii ni Mpenja TV, kaa na sisi kwenye kile ambacho wanatamani kujua na kufahamu.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.